Mpendwa mwana NETC, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Yaliyojiri katika NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari, uchambuzi, matukio na matangazo kadha wa kadha yanayoendelea katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Katika juma hili tutaongelea habari ya mikutano ya watendakazi ambayo iko hivi karibuni. Tutaongelea habari ya huduma kwa jamii iliyofanywa na watu kutoka Hedaru. Tutaongelea mikutano ya Kila Jicho Litamwona na namna inavyokamilika. Tutaongelea pia habari za shule ya Parane. Karibu sana katika habari ya Yaliyojiri juma hili. Mchungaji Philbert Mwanga ambaye ni katibu mkuu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania anapenda kuwajulisha watendakazi wote wa conference kwamba tarehe 22 mpaka tarehe 23 ya mwezi Novemba kutakuwa na vikao vya watendakazi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ambavyo vitaangazia mambo mbalimbali ya utendaji wa kazi katika conference na kuweka mikakati mbalimbali ya kazi ambayo inatazamiwa kupelekwa katika vikao vya mwisho wa mwaka vya kamati kuu ya conference. Na hivyo wachungaji wote wa mitaa, viongozi wa taasisi pamoja na waazini wao na APD wote katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wanaalikwa kufika mapema. Wachungaji wa mitaa wanakumbushwa kwamba taarifa za mitaa ambazo huwa zinawasilishwa kila mwezi zitapokelewa katika eneo ambapo vikao hivyo vitafanyika, na hiyo ni hapa Same, makao makuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Idara ya wanawake katika mtaa wa Hedaru imetoa kiasi cha takriban shilingi 600,000 kwa ajili ya kutoa misaada kwa watoto yatima walioko katika kituo cha Irente kule Lushoto. Akina mama hao wamefanya huduma hiyo kwa jamii ikiwa ni sehemu ya utume na shughuli za kanisa kuigusa jamii na kuibariki jamii ya watu ambao ni wahitaji. Katika picha waweza kuona namna ambavyo akina mama hawa wameshiriki katika kuwasilisha vitu ambavyo vilikuwa na gharama ya takribani shilingi 600,000, na tunapongeza kazi hiyo na kuwatia moyo watu wengine mahali kwingine kwamba ni vyema kuibariki jamii kupitia huduma kwa jamii kwa namna mbalimbali kadri ambavyo Mungu anatubariki. Heko kwa watu wa Hedaru. Mikutano ya Kila Jicho Litamuona inaelekea ukingoni katika maeneo mengi ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, lakini mpaka kufika tarehe 5 mwezi wa 11, taarifa ya mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi inaonyesha takriban watu 400 wametoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Pichani ni moja kati ya mikutano ya Kila Jicho Litamwona ambayo ilifanyika kule Chome ikifadhiliwa na mchungaji James, ambaye pia kando ya kufadhili mikutano hiyo ambayo imefanyikia pale Chome ikibatiza watu 12, pia amefadhili walimu wawili wapya kutoka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, walimu wa sayansi ambao watakuwa wakitumika katika shule ya kanisa ya sekondari ya Chome. Peleka mtoto wako katika shule ya Chome, shule nzuri inayotoa maadili mazuri ya Kikristo na elimu bora kabisa. Tukizungumza habari pia za shule, tunazungumza habari za shule ya Parane ambayo hivi karibuni wamefanya mahafali na wanafunzi takriban 34 wa kidato cha 4 wakishiriki katika mahafali hayo kama watazamiwa wa wahitimu ambao watahitimu katika mwaka huu 2022. Shule hiyo ni shule ambayo inatoa masomo ya sayansi, inatoa masomo ya biashara, inatoa pia masomo ya sanaa kwa upande wa sekondari na upande wa shule ya upili au high school kama tulivyozoea kuita. Peleka pia mtoto katika shule hiyo. Ni shule ambayo pia inatoa maadili mema ya Kikristo na ni shule inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Mpaka kufikia mahali hapo, sina la ziada tena katika Yaliyojiri ndani ya NETC. Tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki. Ni mimi wako mchungaji Almodad Amos.